Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Rafiki mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu. Habari za uzima, nina matumaini uko salama mahali pote ulipo. Nimekuja kwako mpendwa na neno la wiki, na neno la faraja, neno la kukutia moyo, neno la kukuhimiza tena, neno la kukufanya uendelee tena na safari. Haleluya! Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, neno la Mungu ni tumaini letu, neno la Mungu ni faraja yetu, neno la Mungu ni nguvu zetu, neno la Mungu ni uzima na ushindi wetu. Haleluya. Natamani sana nisome nawe kwa uchache sana neno la kukutia moyo, neno la faraja ambalo linapatikana katika kitabu cha Nahumu. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wake wa 12. Mpendwa, unapopitia mateso, shida, matatizo, machozi, maumivu, usiseme Mungu amekuacha, Mungu hakupendi, Mungu hakujui. Lakini nikwambie tu Mungu anakupenda, anakujali, anakujua, anakuwazia mema na anao mpango mzuri kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa leo unateseka, leo unaumia, leo umezarauliwa, leo umetengwa na kuachwa, leo umekataliwa, umeonekana kitu cha ovyo kabisa kisokuwa na thamani ya hata mwenyewe umejichukia, umekinai maisha, lakini nikwambie kwamba bado yuko Mungu anayekupenda na anakuthamini sana. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako ni kubwa sana mbele za Mungu na mateso yako hayatabaki hivyo milele. Bwana Yesu asifiwe. Leo naweza ukapitia mateso, lakini ujue kwamba kesho itakuwa ya furaha. Kesho yako ni nzuri, kesho yako ni ya burudiko, yajayo yanafurahisha. Ni neno la Mungu linasema kuwa kwamba pamoja leo tunapitia mateso, lakini hatutateseka milele. Wanaotutesa wanaweza wakajifanya wana nguvu mno, wana mamlaka, wanauweza, wana pesa, wana nguvu za ulimwengu wa giza, lakini bado Bwana anasema kwamba hawatatutesa milele na watakatiliwa mbali na kuziakiwa na Bwana. Haleluya! Maana Bwana ndiye tumaini letu, yeye ndiye nguvu zetu na yeye ndiye ushindi wetu. Tusome neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu. Haleluya. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa. Haleluya. Nalipenda sana neno la Mungu. Wanaokutesa, wanaokuziaki, wanaokudharau, wanaokuona ovyo kabisa, waliokuterekeza na kukuacha. Haleluya. Waliokukataa, neno la Mungu linasema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi kuliko wewe, mpendwa, Bwana anasema leo nikuletee neno hili masikioni pako. Bwana anasema kwamba atawakatilia mbali, wajapokuwa na nguvu zilizotimilifu. Wamekuwa wenye nguvu sana ya kugandamiza, kuzurumu, kutawala na kugandamiza. Lakini Bwana anasema wajapokuwa na hizo nguvu, Bwana anaendelea kusema kuwa kwamba wajapokuwa ni wengi, Bwana anasema watakatiliwa mbali, pamoja na nguvu zao, pamoja na uwingi wao. Bwana anasema kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili ya mapito yako na mashambulizi wanaokushambulia, Bwana anasema watakatiliwa mbali. Hawatakatiliwa mbali na wewe, lakini watakatiliwa mbali na Bwana. Bwana Yesu asifiwe, maana yeye ndiye tumaini letu, yeye ndiye nguvu zetu na ushindi wetu. Haleluya! Hatupiganagi wenyewe, yuko Bwana anayepambana kwa ajili yetu. Vita si vyetu, bali vita ni vya Bwana. Wajapo kusanyana maelfu na maelfu, mpendwa, yuko Bwana mwenye nguvu na uweza na mamlaka ya kuweza kututetea na kutupa ushindi. Haleluya! Sifa zina Bwana Yesu milele. Neno linaendelea kusema hivi, naye atapita na kwenda zake, naye atapita na kwenda zake, atakatiliwa mbali, naye atapita na kwenda zake. Neno la Mungu linaendelea linasema, ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Haleluya! Sifa na utukufu kwa Yesu. Ingawa amekutesa, hata kutesa milele. Mpendwa, mapito ulionayo leo ni mapito ya leo tu.
Kesho inakuja ya burudiko. Kesho inakuja ya furaha. Kesho inakuja ya amani. Kesho inakuja ya utulivu. Kesho inakuja ya kupendeza. Kesho inakuja ya kushiba. Kesho inakuja iliyobeba burudiko la maisha yako. Mungu anasema, ijapo leo unalia, hata kulilisha tena siku zote. Haleluya. Ijapo amekutesa, lakini ameahidi kutokukutesa tena. Ijapokuwa umepitia mapito mengi sana, mpaka unafika mahali unauliza, hivi Bwana yuko wapi? Ninaye muomba yuko wapi? Ninaye muhitaji yuko wapi? Wapendwa, neno la Mungu linasema kuwa kwamba hatutateseka milele, hata tutesa milele. Ametutesa leo, lakini hataendelea kututesa. Ninapenda sana hili neno, nimeona nichangie na wewe. Neno la Mungu linasema, ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Ingawa wana nguvu zilizotimilifu, ingawa ni wengi, watakatiliwa mbali. Ingawa Bwana leo tumepitia mateso, lakini Bwana ametuahidi kwamba hata tutesa tena. Mpendwa, mateso unayoyapitia, tangaza na ukawe mwisho wa mateso unayoyapitia. Semezana na mateso yako, mwambie yuko Bwana anayekuja kunisaidia, yuko Bwana anayekuja kuniinua, yuko Bwana anayekuja kuniondosha katika mateso haya, yuko Bwana anayekuja kunitoa katika hizi ziki, yuko Bwana anayekuja kunitoa katika hii aibu, yuko Bwana anayekuja kunitoa katika hii dharau, yuko Bwana anayekuja kunitetea na kunipigania. Ingawa nimeteseka, kesho sitaendelea kuteseka. Ingawa leo nimelia, kesho sitaendelea kulia. Ingawa leo nimeachwa, nimechukiwa, lakini kesho sitaachwa na sitachukiwa. Neno la wiki ambalo nimekuachia, Mungu akubariki, Mungu akutendee mema na ukawe mwisho wa mateso yako kwa jina la Yesu. Amen.